Mnajua hilo? Mnajua eh? Leo anakuja mtu anayelipwa huko, anakuja kutuambia sisi tukaandamane. Wakati ule aliyohamasisha maandamano, yeye alikuwa wapi? Mlimuona kwenye kamera? Kuna mtoto wake, mlisikia mtoto wa kiongozi amefariki kwenye maandamano? Alikuwa wapi? Mniulize, Tuma, ulikuwa wapi unakuja kutuhamasisha leo? Wakati ule yalipotokea ulihamasisha ya kwanza, wewe ulikuwa wapi na watoto wako? Naomba niwaombe, serikali ni yenu na serikali ni nyinyi. Hizi nguvu wanazozitumia ni kuja kuzoofisha taifa, na ndio maana hawa wenzetu wanatafuta vijana, kwa sababu wanajua ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa nini wasiseme wazee? Si wanajua wana nguvu, hawawezi kupambana? Wangemwambia mama yetu hapa, twende ukaandamane, toka ndani. Wanajua huyu hana nguvu, lakini wanatafuta vijana wetu waende wakaandamane ili waishie huko, taifa walitawale kirahisi. Serikali imekataa. Naomba niwaambie wanawake wa Ndola, serikali imekataa.
Tena hilo nilisahau kuliongea.
Ninayesema maandamano, nibebe watoto wangu na mume wangu. Ninapokuja kuamsha hapa Ndola, nisemea hapa, twende wote. Aongoze yeye. Kwa nini mimi najificha ndani afu nakuja kuhamasisha maandamano? Wana uraia, msiwaone wanapiga kelele humo, wanalipwa, wanaingiziwa hela. Mtu yuko Marekani anakuja kujadili ya Tanzania, yanatusaidia nini sisi? Yanamuhusu nini na nchi yetu? Aje Tanzania tujadili wote kama anataka maendeleo. Hivi kuna maendeleo yanayopatikana wakati wa ugomvi jamani? Hebu tutafakari wananchi. Hebu tutafakari hili. Hizi ndo wanazosema nyakati za mwisho. Hizi hapa zimefika. Kwa sababu hii ni njia ya kuuana sisi wenyewe kwa wenyewe. Tunaposema kuuana, unaposema twende, afu unampeleka mtu kwenye hatari, wewe ndio uliyemuua. Sasa hizi tujenge maendeleo. Uchaguzi ulishaisha toka 2020 ngapi? 25. Si ndio? Sasa hizi tuseme maendeleo.
Tuendelee na kazi zetu za kuleta maendeleo. Tuendelee na kazi zetu za kuleta maendeleo. Vijana wetu tuwaelimishe. Tudumishe amani, tuwe wazalendo na nchi yetu. Hakuna mtu atakayetoka huko juu wapi akakuletea wewe amani. Wewe ndio utajipa amani. Ila ukiamua kujiondolea basi utajiondolea mwenyewe, kama alivyosema mheshimiwa. Kwa hiyo tudumishe amani ya nchi yetu na tuwe wazalendo na nchi yetu. Awi.